Jina langu naitwa Mchungaji Calvin Stephano, na hivi karibuni kuna mambo kadhaa ambayo siku ya leo tutaenda kuyaangalia kwa ndani sana, ambayo kwa kuyaangalia hayo ninataka wewe ambaye unaitwa kiongozi wa dini hasa unapaswa kujitathmini na jikague sasa kwa sifa hizi. Wewe kweli ni kiongozi wa dini ambaye unastahili kuitwa kweli kiongozi wa dini? Inawezekana ni mchungaji, inawezekana ni askofu, unajiita mtume au nabii, unajiita shehe fulani, unaitwa kiongozi kwa jina lolote unalofahamu wewe kwa mujibu wa imani yako. Je, kweli wewe ni kiongozi wa dini? Mnamo tarehe 2 mwezi wa 5 mwaka 2020, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alilihutubia taifa wakati anamwapisha waziri wa Katiba na Sheria alipokuwa kule Chato. Na miongoni mwa vitu ambavyo alizungumza ni aibu kubwa sana kwa wale watu ambao wanaitwa viongozi wa dini. Wako viongozi wa dini ambao wametia kichefuchefu katika taifa hili, hasa katika swala hili ambalo linahusu Corona. Tunafahamu sehemu kadha wa kadha duniani watu wanapokuwa wamefeli katika mambo kadha wa kadha, jukumu la mwisho au imani ya mwisho, tumaini la mwisho linakuwa kwa viongozi wa dini peke yao. Wakati watu wamekata tamaa kabisa, wakati watu wanahisi ni kifo sasa kinakaribia, wakati watu hawana dira, hawana njia iwayo yote, tumaini lao kubwa sana linakuwa kwa viongozi wa dini, kwa wachungaji, unakuwa kwa viongozi wa dini kwa ujumla wake. Lakini na kitu ambacho kimetia aibu kwa namna ya kutisha, viongozi wa dini ndio walitakiwa umwambie mheshimiwa rais, wamtie moyo wakati mataifa kadha wa kadha yanafunga nchi zao, wakati nchi tajiri karibu kila mahali duniani kama Marekani, Uingereza na nchi kadha wa kadha kama Italy, Spain na kadhalika, wakati wanafunga mipaka yao, wanafungia watu ndani na kuwazuia watu kuto kufanya mambo kadha wa kadha. Katika mazingira hayo, viongozi wa dini wao ndo walipaswa kutembea na imani na kumwambia rais wa nchi, usiogope, uwe na moyo mkuu, tunakwenda kushinda. Lakini aibu iliyoje, wako viongozi wa dini wametia kinyana aibu ya kutisha sana. Wengine wametangazia eti washirika wao. Yuko mtu mmoja kaskazini mwa Tanzania ambaye anajiita kiongozi wa dini. Uchwara kwangu namuona ni uchwara. Yeye ambaye alipaswa kuwa na imani kwa namna ya kutisha na kuongoza taifa na kuambia hakuna chochote cha kutusumbua. Alitakiwa anukuu mifano ambayo mheshimiwa rais yeye ndio ameinukuu, na ilitakiwa anukuu sasa kiongozi wa dini, lakini amenukuliwa na mheshimiwa rais kuambiwa yeye kama kiongozi wa dini kwamba Daniel alikuwa katika pango la simba, alirushwa katika pango la simba, lakini pamoja na kurushwa katika pango la simba, Daniel hakutikisika. Pamoja simba wako mbele yake, alisimama imara bila kutikisika. Kina Daniel, wakina Shadrach, Meshach na Abednego vivyo hivyo, walitupwa katika tanuru la moto. Hata walipoambiwa msujudie sanamu, waligoma kumsujudia, wakiwa wanajua kwamba Mungu anaweza kuwashindia. Hem, tupitie japo kwa muhtasari yale ambayo Mheshimiwa Rais aliyazungumza, na iwe ni onyo kwa huyu kiongozi mmoja wa dini wa huko kaskazini mwa Tanzania aliongea upuzi ambao pamoja anaonekana ni msomi tena mtu mzima, lakini kichwani hamna chochote. Hamna chochote. Na hapa unapaswa kujitathmini kama kweli ni kiongozi wa dini au ni mtu mtafuta hela na mpotoshaji ambaye unapoteza watu na kuwapeleka jehanamu ya moto. Katika Daniel sura ile ya 3 tunaona Shadrach, Meshach na Abednego jinsi ambavyo wanatishwa kwa namna ile ile ambavyo Corona inatisha ulimwengu. Shadrach, Meshach na Abednego walikuwa wanatishwa na mfalme, tena na tanuru la moto lililoko mbele yao. Walikuwa tanuru ilikuwa ni kama kifo sasa. Nebukadreza sasa alisimama kama Corona ya leo, akawatisha kwamba mnapaswa kusujudia, mnapaswa kusujudia sana, msiposujudia mnakwenda kufa. Ni kwa namna ile ile, mnapaswa kufungia watu katika taifa, mnapaswa mweke watu vizuizini. Msipoweka watu vizuizini, matokeo yake ni nini? Unakwenda kwenye kifo. Daniel sura ya 3 sasa mstari wa 10 Na 4 na kuendelea. Nebukadreza akajibu akamwambia, enyi Shadraka, Meshaki na Abednego, je, ni kwa makusudi hata hamtumikii Mungu wangu? Neno Mungu linaloandikwa hapo ni M ya herufi ndogo kumaanisha Mungu wa uongo, ambaye ni Mungu alikuwa ni Mungu wa Nebukadreza. Je, ni kwa makusudi hata mtumikii Mungu wangu wala kuisujudia sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha? Basi sasa kama mkiwa tayari, wakati mtakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, kuanguka na kuisujudia sanamu niliyoisimamisha, ni vema. Bali msipoisujudia mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru iwakayo moto. Ni kama leo ugonjwa huu ni kama unatueleza sasa. Ni kama mkifungia watu wasitoke, mkifungia watu nini, mtajinusuru. Lakini kama hamjifungii, madhara yanaweza kuwapata. Nirudie tena mstari wa 15. Basi sasa kama mkiwa tayari, wakati mtakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, kuanguka na kusujudia sanamu niliyoisimamisha, ni vema. Bali msipoisujudia mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru iwakayo moto. Naye ni nani Mungu yule atakayewaokoa ninyi na mikono yangu? Yaani nani atakayewanusuru na mauti ambayo inakuja ya corona? Nani atakayewanusuru kama hamfungii watu? Ni kama hivyo wamemtukana sana rais wa nchi na kuonekana mataifa kadha kadha ameonekana ni kama hana akili hivi kwa kufanya hiki ambacho anakifanya. Mstari wa 16. Ndipo Shadraka, Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, e Nebukadreza, hatuna haja kukujibu katika neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Atatuokoa na madhara maana yake ya corona, atatuokoa na mauti ya corona na kadhalika. Basi kama si hivyo, ujue e mfalme ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Ndipo Nebukadreza akajaa ghadhabu na sura ya uso wake ikabadilika juu ya Shadraka, Meshaki na Abednego. Basi akatoa amri watie moto ile tanuru mara saba kuliko desturi yake ya kutia moto. Kisha akawaamuru baadhi ya watu mashujaa wa jeshi lake kuwafunga Shadraka, Meshaki na Abednego na kuwatupa katika ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Basi watu hao wakafungwa hali wamevaa suruali zao na kanzu zao na joo zao na mavazi yao mengine, wakatupwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Basi kwa sababu amri ya mfalme ilikuwa ni kali na ile tanuru ilikuwa ina moto sana, mwaka ule moto ukawaua wale watu waliowashika. Yani watu waliowashika wale mabouncer waliokuwa wameshika Shadraka, Meshaki na Abednego, walipowatupa kwenye moto, mabouncer hawa ndio waliouawa, ndio waliokufa na moto. Lakini Shadraka, Meshaki na Abednego ilikuwaje? Walikufa ama la? Aha. Basi kwa sababu amri ya mfalme ilikuwa ni kali na ile tanuru ilikuwa ina moto sana, mwako wa ule moto ukawaua wale watu waliowashika Shadraka na Meshaki na Abednego. Na watu hao watatu Shadraka na Meshaki na Abednego wakaanguka hali wamefungwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Nini kikatokea? Ndipo Nebukadreza akastaajabu, akainuka kwa haraka, akanena akawaambia mawaziri wake, je, hamkutupa watu watatu hali wamefungwa katikati ya moto? Wakajibu akamwambia mfalme, kweli e mfalme. Akajibu akasema, tazama, mimi naona watu wanne nao wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto, hali hawana dhara, na sura yake yule wa nne ni mfano wa mwana wa miungu. Nebukadreza kwa sababu alikuwa ni mwabudu miungu, yeye alikuwa anajua kimsingi alikuwa ametokea Yesu Kristo ndani ya tanuru hilo, lakini kwa sababu yeye alikuwa ni mwabudu miungu akataja mwana wa miungu, lakini tafsiri hasa sahihi ilikuwa ni mwana wa Mungu. Sasa mambo haya yalitakiwa yaelezwa na viongozi wa dini katika nchi ambao wao wanaweza kujisacrifice, kujitoa mhanga kama rais wa nchi alivyozungumza. Wanapaswa kuwa mbele, mstari wa mbele. Mchungaji wa kweli anaenda mbele ya kondoo, anawatangulia kondoo. Madhara yanampata yeye kabla ya kuwapata kondoo. Ikiwa sisi tunataja kwamba ni viongozi wa dini, ikiwa wewe unajitaja kwamba ni viongozi wa dini alafu unafunga nyumba ya ibada, wewe ni tapeli wa kawaida. Nenda tukafanye kazi ya uganga wa kienyeji. Huna Mungu, huna chochote. Hata kama unaonekana unashika kitabu cha imani, huna maana yoyote. Rudi kauze biashara nyingine yote, kafanye uganga wako. Inawezekana wewe ulikuwa ni mganga wa kienyeji, rudi katika ushetani wako kule nyuma. Leo wale ambao wanajiita mitume na manabii wauza maji wako wapi? Kelele kila siku, kelele kelele kila siku, kelele kwamba njoo kuna maji, maji sio ya kufanya nini.
Mbona kwenye Corona usemi njoo upate maji ya kutibu Corona? Wewe ni mwizi wa kawaida, hatuwezi kutumia lugha nyingine yote. Wewe ni mwizi wa kawaida. Kama ulikuwa unazungumza kwamba maji yanaponya hiki na hiki na hiki, sasa kwenye Corona usemi, wewe ni tapeli wa kawaida. Wakati huu tunataka kusikia wauza maji, wauza sabuni ndio wapige kelele kwamba sasa dawa ya Corona iko, sijui ni maji, sijui ni takataka gani, mzungumze. Lakini Corona ikiwa haiko ndio mnapiga kelele, mnazungumza oh, sijui kuna uponyaji kansa. Udanganyifu wa kawaida tu. Kama miujiza ya kweli inapaswa kuonekana sasa katika kipindi cha Corona. Ombea watu wa Corona tuone kwamba kweli wewe ni kiongozi wa dini sacrificed. Mimi kama mimi sijafunga kanisa na sina mpango wa kufunga kanisa. Ni Biblia inanitaka, inasema uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Mitume na manabii wa kweli wa kale walikubali kukatwa hata vichwa vyao kwa ajili ya imani. Wewe ambao unataka kufunga ibada, huna imani iwayo yote. Ufunuo Yohana 2:10. Usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyo ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Ndio wakati huu uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Waebrania sura ya 11. Angalia watu wa kweli waliojisacrifice kwa ajili ya Mungu, hawakuogopa chochote kiwakatishe. Ukiwa unahubiri habari za kwenda mbinguni alafu unaogopa kufa, unaogopaje kufa? Waebrania sura ya 11 mstari wa 35 mpaka 38. Wanawake walipokea wafu wao waliofufuliwa, lakini wengine waliumizwa vibaya hata kuuawa, wasikubali ukombozi ili wapate ufufuo ulio bora. Wengine walijaribiwa kwa dhihaka na mapigo, naam, kwa mafungo na kwa kutiwa gerezani. Walipigwa kwa mawe, walikatwa kwa misumeno kama Isaya alikatwa kidole kwa kidole kwa msumeno. Walijaribiwa, waliuawa kwa upanga kama kina Paulo. Walizunguka zunguka wakivaa ngozi za kondoo na ngozi za mbuzi. Walikuwa wahitaji, wakiteswa, wakitendwa mabaya. Watu ambao ulimwengu haukustahili kuwa nao, maanake walitakiwa kwenda mbinguni. Walikuwa wakizunguka zunguka katika nyika na katika milima na katika mapango na katika mashimo ya nchi. Kwa sababu hiyo, ikiwa wewe unasema ni kiongozi wa dini, hapo unapaswa kujipima kwamba uendelee na kazi ya kiongozi wa dini, wakati tunatakiwa kumlilia Mungu kwa nguvu zote ili Mungu atunusuru na kitu hiki. Mungu ang'oe Corona hii, ang'oe gonjwa hili ambalo linasumbua dunia. Wewe ndo unafunga, huna maana iwe yote. Na mimi kama mtumishi wa Mungu aliye hai ninazungumza jambo hili ambalo ni la kweli kwa 100%. Ikiwa dunia ya wanasayansi, nchi kama Marekani, nchi kama Uingereza ambayo Sir Isaac Newton ametokea pale, nchi kama za Italy, nchi kama Spain na kadhalika, nchi ambazo ndio zinaonekana mabingwa wa sayansi duniani, wamefeli pamoja na kufungia watu, wameshindwa kabisa. Sisi kama taifa ambalo linaonekana dogo na changa, kiongozi wa nchi hadharani amejitokeza kwamba amepiga kelele viongozi wa dini waombe kwa bidii, waombe kwa bidii. Ninakuhakikishia 100% kwamba taifa hili linakwenda kushinda kwa 100% na watu wa dunia watadhalilika kwa sababu wao wamempuuza Mungu, wakifikiri sayansi ni bora kuliko Mungu. Nchi hii ya Tanzania itafaulu kwa namna isiyokuwa ya kawaida, na wale ambao waliungana, walikaa katika upande wa Mungu kuamua kuomba hata katika mazingira mazito na magumu kiasi hichi, wakaendelea kujisacrifice, hawa ndio watauona wokovu wa Mungu. Wale waliofunga makanisa na wale waliokuwa kinyume na kuamini kuhusiana na kuomba, wengi wataangamia, pamoja na wachungaji uchwara na viongozi wa dini uchwara, wote watakwenda na maji. Mungu akubariki na asante kwa kunisikiliza.